Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara za juu Ubungo jijini Dar es Salaam na kuwataka Wanatanzania kutotumia muda na nguvu nyingi katika mambo yasiyo na tija, badala yake kujielekeza katika masuala ya maendeleo. Mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa gharama ya jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 188.71. Unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya CCECC ya Uchina ukiwa umepangwa kukamilika ndani ya miezi 30. Akihutubia viongozi mbalimbali na wananchi waliohudhuria tukio hilo akiwemo Rais wa Benki ya Dunia Dr. Jim Yong Kim, Rais Magufuli amemhakikishia Dr. Kim kuwa Tanzania itarejesha mkopo wake husika kwa mujibu wa makubaliano ikizingatiwa nafuu ya riba ya mkopo huo.
Ndugu zangu, mradi unajengwa kwa gharama kubwa. Fedha zitakazotumika ni za mkopo, na hivyo serikali italazimika kuzilipa. Hivyo basi, niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee kulipa kodi. Kodi ndiyo itakayowezesha serikali kupata fedha, sio tu kwa ajili ya kurejesha mkopo wa mradi huu, bali pia kutekeleza miradi mingine mbalimbali ya maendeleo. Ni lazima tulipe kodi.
Aidha, Rais Magufuli ameuomba utatu wenye dhamana katika mradi huo ambao ni Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, mkandarasi na msimamizi wa mradi kufanya kazi usiku na mchana ili mradi huo ukamilike ndani ya miezi 20. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amewatahadharisha wote dhidi ya matumizi mabaya ya fedha za mradi huo kuwa watatumbuliwa.
Mradi huu kwa sababu unajengwa kwa fedha zetu ambazo tumezikopa, kwa wale wote watakaohusika katika ujenzi huu wasiibe vitu ambavyo vinatumika hapa, mafuta, nini kule. Na kwa vile waziri ameshatoa wito kwamba wale wote wanaoishi katika maeneo haya ya Dar es Salaam ndio wafaidike na mradi huu, basi na wao wakawe waaminifu wa kuutumikia mradi huu vizuri.
Awali Dr. Kim alisema Benki ya Dunia ina imani kubwa na Tanzania kuwa itafikia malengo yake kuwa nchi ya kipato cha kati mwaka 2020.
I'm here because leaders all over Africa and all over the world told me that you have to go to Tanzania to see what President Magufuli and his team are doing to try to stop corruption and build a nation. President Magufuli has the same belief that we had in Korea when I was born in 1959, the same year as President Magufuli.
Tukio hilo pia limeshuhudia Waziri wa Fedha wa Tanzania Dr. Philip Mpango na mwakilishi wa Benki ya Dunia nchini Bella Bird wakitia saini mikataba mitatu ya maendeleo yenye thamani ya shilingi trilioni 1.7.4.